Habari kaka. Kaka. Habari.
Safi tu. Nashangaa mpaka saizi nakuona hapa, na wakati tulishakubaliana kwamba wanaondoka.
Ni kweli kakaangu, ila nilikuwa na ombi moja kaka. Unajua siku ile niliongea tu mbele ya bi mkubwa, lakini ukiangalia kiukweli kaka, sina pa kwenda. Tambua umenitoa kijijini, umenileta mjini, sina ndugu. Alafu kingine, unajua maisha yangu yote unayo wewe kaka. Mimi nilikuwa naomba unisamehe,
Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji.
nisamehe sana kaka.
Haji, kiuhalisia kwamba mapenzi yanaumiza sana. Haji, mapenzi yanaumiza zaidi ya kisu. Haji, mapenzi yanaumiza zaidi ya msumari wa moto. Huu ni moyo Haji, huu ni moyo, sio wa kushika tu na kudankidanki misili ya mdako. Huu ni moyo wa nyama, huu ni moyo ambao unajua kupenda. Halafu Haji, Fina ni mke, Fina sio awala, Fina sio malaya wa kwenda kumchukua tu, Fina sio changudoa wa kumnunua kumuingiza ndani. Yule ni mke ambaye nimekiri mara tatu. Yule ni mke ambaye mimi nimepiga goti. Yule ni mke ambaye mimi moyo wangu umempenda ndo nikamuoa. Alafu huu ni udhaifu wangu tu, udhaifu ambao mimi sikuomba, udhaifu ambao mimi sikutaka, ila Mungu Mwenyezi ndo amenipatia huu udhaifu. Nikaamini nikikuchukua wewe nikakwambia siri yangu, basi naweza kawa siri kwa fikra zangu potofu, nikaamini kwamba itakuwa siri ambayo haitotoka nje. Lakini Haji, leo umetumia udhaifu wangu mimi kunichapa kama fimbo. Haji, leo umetumia udhaifu wangu mimi kuniumiza. Haji, leo umetumia udhaifu wangu mimi kunitoboa toboa moyo wangu. Kweli
Najua kaka unaumia sana, ila mimi naomba nikuahidi kitu kaka, usinifukuze, nakuomba sana, usinifukuze. Kuanzia leo hautosikia chochote kule kuhusu mimi na shemeji, na hautoniona nimekaa karibu sana na shemeji. Nisamehe kaka.
unajua Haji, kitu ambacho kijui, wale ni wanawake tu, na mwanamke zaidi anaangalia hisia. Mwanamke anaangalia akili yake inamtuma vipi. Mwanamke anaangalia moyo wake umependa vipi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kwamba wewe uondoke mbali, akiwa karibu na mimi atarudisha mapenzi yake kwangu kama zamani. Na ndio maana mimi nikafanya hivyo. Mwanamke haangalii chochote zaidi ya hisia zake tu zinavyomtuma. Kama unaniahidi kwamba utakuwa mbali na shemeji yako na atabaki kwa shemeji yako, it's okay. It's okay. Haina shida.
Ni kweli. Yaani atabaki kuwa kama shemeji, nitamheshimu kama shemeji.
It's okay. Unaweza kuendelea kufanya kazi zako, haina shida.
Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, Shemeji mtamu. Itakwaje ndugu akijua?
Ndugu nyumbani wakijua itakuwa noma.
Noma.
Ilikuwa siri blaza alisema, ona majirani mama Neema alivyokuwa mbea zima atanena. Punguza mapepe shemeji, we acha mawenge shemeji, punguza mapepe shemeji yo, we acha mawenge.
Fina, mbona sikuelewi?
Sielewi.
Unakuja tu unanishika bila ridhaa yangu, kwa nini?
Kwa nini?
Ah ah. Usipende kufufua vitu ambavyo vilivyokufa. Alafu tambua, sina hisia kwako.
Ha?
Sina hisia kwako.
Mimi hapa ndio nishapenda. Nishakufa, nishaweza upo. Kwa unachoniambia mimi sikielewi kabisa na si yani unanichanganya. Yaani kwanza
Ah ah.
haya basi mshike.
Ah ah, naomba unisikilize. Usichokijua, nimeongea na brother kila kitu na nimemwomba msamaha kuhusu issue. Nisingependa jirudie tena. Sawa?
Kumbuka tuna mtoto kwanza.
Ah ah. Wewe una mtoto na nani?
Sina hayo jamani. Au najisaulisha?
Ah ah. Sitaki kusikia. Sawa? Ah ah, sitaki, sitaki.
Sasa kusikia nini? Sasa unaenda wapi?
Mtoto wako, mtoto wako.
Roho ya mapenzi hisia, mtoto cha mchungaji. Tikiswa kichwa kidogo.
Kama kawa.
Kama kawa vipi?
Na fresh. Niambie.
Ah, sawa. Eh bwana, nilikuwa nafuatilia mazungumzo yenu. Yaani nimeona mwanzo mwisho. Wakati huo unatoka nani yule shemeji anatoka anakuja pale anakupatia sijui nini. Nimeona mwanzo mwisho. Umejimaliza mwenyewe, shemeji kajimaliza, yaani mwenyewe mmejilimbwasa. Mimi nilikuwa nafuatilia. Si unanielewa? Ila kitu nilichokipenda umeonesha misimamo. Yaani umeweka wewe umesimama kwenye ule wanaume ule. Na hivyo ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa.
Kwa hiyo wewe ulikuwepo hapo kipindi naongea naye?
Nani? Yaani la kwanza kabisa mpaka la mwisho. Nimesikia kila kitu. Shemeji sasa mtoka makanga. Akakufuata pale mwenyewe kwa nini ongea. Mimi nimetoka zangu nikaja nikatulia sehemu zangu nikatulia. Nasikiliza nini kitachoendelea. Unajua kwa nini nilikuwa nafuatilia? Kwa sababu hapa katikati hapa, sawa? Mimi nilifuata kamkubwa blaza. Nikamfuata kamkubwa nikamwambia bwana kamkubwa sikiliza bwana. Sawa, sisi binadamu. Na binadamu akiteleza samehe. Sasa ndugu yetu huyu aje kashateleza. Sawa, jambo lishatokea. Kwa sababu ile hatuwezi tukalipinga, hili lishatokea. Sasa kama lishatokea, cha msingi hapa wewe kuflash. Flash maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo bwana mdogo tumsamehe. Kesho bwana kesho kutwa kuna maisha mengine. Nikampangilia blaza, akasema fresh mdogo wangu nimekuelewa. Huyu bwana mimi nita nini? Nitamsamehe. Sasa Mungu sasa sumani sasa.
Ndio.
Yaani kama Mungu amekujaza ile roho ile na wewe umetoka umefuata nani? Blaza. Ukamwomba msamaha.
Ndio maana blaza akawa mwepesi kusamehe kwa sababu mimi ndio niliompanga.
Ah.
Chuma hicho. Nilimfuata na ulikwenda pale kwa shughuli nyepesi tu. Sasa leo nilipoona ule mchezo ule nikasema huyu kwamba msamaha wake nafiki.
Sasa
Ndio nikaanza kufuatilia. Nimefuatilia, nimefika pale nikaona mwanangu ameonyesha ile misimamo ya kiume.
taa kabisa.
Sitaki. Kwanza na nini sijui nini. Oh, hii mimba ya nani hiyo? Umekaza. Sasa vile ndio mwanaume anatakiwa kuwa. Yaani leo mimi nikisimama humu ndani na tunakuhesabu kwamba ni nani? Mwanaume mwenzetu.
Mwanaume mwenzetu sasa.
Eh! Ulikuwa ueleweki upo fungu gani? Leo umeonyesha misimamo yako na tumeielewa kwamba wewe ni mwanaume na mwanaume anatakiwa awe vile. Mwanangu umeonyesha misimamo pale, mimi mwenyewe nimeikubali. Sasa endelea kuwa na misimamo hiyo hiyo. Usije ukateleza ukaingia tena katika hawa wanawake. Unajua mashetani hao. Wanawake sio watu wazuri. Mwanamke anaweza akakufanya wewe ukachoma moto hivi hivi unajua. Kuonyesha misimamo yako.
Kabisa haitokaa hata siku moja kuniona mimi na Fina tumekaa tunashikana na kukumbuka na kuahidi.
Nimependa hiyo. Hiyo nimependa hiyo. Wewe ndio mtoto wa kiume.
Tangu nirudi jana usiku sijamuona mama.
Huyo mama kaondoka ni leo?
Ondoka.
Ah, kaondoka muda mrefu sana.
Sababu msingi.
Ah, ni wewe na roho yako nzuri nzuri hiyo. Umefanya unajua kusamehe watu.
Sikia Tabu. Unajua mimi nakujua vizuri. Isije ikawa wewe umemshauri mama aondoke.
Sasa mimi nilifanya nini kaka? Mama kaondoka, kachukia kwa nini umsamehe Haji? Mtu kafanya vitu vikubwa kama hivyo kwenye nyumba yako kabisa, ni kama una roho ya malaika. Unamsamehe kaja moja ndio zake.
Ah, sawa, tajua nisikie naongea naye. Kuna kufanya madhambi alafu kuna kutubu. Hauwezi jua labda Haji alipitiwa tu. Kwa kuna shetani na pia kuna kutubu. Sifikiri kwamba utamwambia chochote Haji. Sitaki umwambie chochote.
Mimi sio mbea.
Umeelewa? Baadaye. Ah, mke wangu, hebu nikuulize, hivyo unayo taarifa kwamba mama kaondoka? Na kama unayo taarifa, kwa nini usiniambie na ikiwa tunalala wote humu ndani?
Sasa mimi hizo taarifa nazipata wapi? Na kama sio wewe kuniletea taarifa, nani aniletee taarifa kwenye nyumba hii? Eh? Kumbuka siongei na mtu yeyote hapa. Haya. Mimi nipo kama picha tu humu ndani. Ukiondoka mbwi mpaka ukirudi jioni. Hakuna unavyoniambia mama kaondoka unanichanganya. Na wewe ni mwanao, ina maana hajakuaga.
Sasa mke wangu, usiniambie nasema kwamba aongei na mtu na ikiwa wewe ndio mama mwenye nyumba. Utashindwaje kuongea na mtu wakati ukiwa na mama mwenye nyumba, mke wangu?
Yaani mimi unavyoniona hapa ni kama nazi umetungua juu ya mdafu. Ukiweka hapo tu, usipotoa kwenda kuifua, itabaki vile vile. Ndio kama mimi. Yaani wewe ukiondoka hapa kwenda kazini mpaka urudi jioni, ndio kinywa changu kitafumbuka na kuongea nini.
Yaani mke wangu, mmenuniana na wageni kwa sababu hao ni wageni. Kwa hivi ni lile lile au kuna lingine? Kwa sababu kama ni lile lile tayari Haji amekuja, amezungumza na mimi, tumeamaliza amani kabisa.
Au kuna mengine?
Mengine yapi?
Basi mke wangu sijali. Ndio swala mimi nitalifanyia kazi, sawa?
Wifi. Wifi Tabu. Wifi. Wifi. Shemeji. Shemeji. Shemeji Chevu. Shemlake. Shemeji. Usingizi kifo. Wifi, hata wewe unisikii? Wifi. Naitwa. Tabu tena ndio.
Wewe.
Shem. Shem. Amka mtu kifo. Amka basi mkabebe ndoo za maji kule. Mshachota tayari. Kazi yenu kubeba tu.
Wewe.
Shemeji. Kabebeni ndoo za maji kule kwa Mama Juma, nishachota zipo nne.
Kinga ndoo kinga maji.
Nimechota maji nimeweka kwenye ndoo, kwa hiyo mnabeba ndoo za maji.
Wapi?
Pale kwa Mama Juma nyuma.
Hapa huko.
Pale.
Mbona unikanyage wewe? Usinikanyage basi.
Niko kanyaga niko chini naona leo na kanyaga. Unaona? Hapo hapo.
Sasa mbona unielewi aje lakini?
Nikuelewe nini usichonielewa?
Ha?
Kwa nini unakuwa mbishi?
Sasa mimi kila siku naongea jambo hilo hilo tu. Wewe mtu mzima bwana.
Kwani shida yako shemeji, mimi niondoke katika hii nyumba?
Haya wewe utaki na mimi nataka. Basi nielewe. Sasa shida yangu ingekuwa ni hiyo, ningekuwa nakuforce.
Si tumetoa tu.
Basi nielewe, nielewe basi. Nielewe mwenzio.
Lakini kumbuka mimi nilishaongea na kaka. Mimi nimeshaongea na kaka shemeji Fina. Na tukamaliza. Alafu bado narudia tena nataka. Kweli shemeji? Usinitie kwenye majaribu baba.
Sasa majaribu gani? Na wewe ni mtu mzima. Na kaka yako atajuaje?
Akitukuta
Sasa kaka anaondoka asubuhi, anarudi saa 12 au saa 1.
na chini sasa hivi si kuna maji wanarudi.
Kule ameenda kuchota maji. Mimi ndoo zile mbili zote ndoo nne zote sijakinga.
Wakikuta kuna foleni.
Ndoo zile sijachota na maji yanatoka kidogo. Kwa aje uchote ndoo zile nne zote. Sio leo. Na maji vinatoka kiduchu. Na unavyojua wale. Twende bwana. Twende.
Ila naomba tusikie.
Basi.
Unaniahidi kweli?
Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi shemeji mtaa. Oh, shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua
Ndugu nyumbani wakijua itakuwa noma.
noma.
Ilikuwa siri blaza alisema, ona majirani mama Neema alivyokuwa mbele lazima atanena. Punguza mapepe shemeji, We acha mawenge shemeji, punguza mapepe shemeji yo. We acha mawenge.
Haji. Yaani hayo ndio makubaliano ambayo tumekubaliana na umeahidi mwenyewe kwa kinywa chako, si ndio? Ha? Hivyo wewe Haji, wewe mwanaume wa aina gani? Siku ile nakugongea mlango hapo, alafu unanipanga. Unanipanga mimi wewe? Oh, mimi sasa hivi nimeachana naye, sitorudiana naye tena, sijui na nini. Unanionyesha misimamo feki yani. Watuchezea sisi akili, mimi na ndugu yangu watuchezea akili. Alafu wewe ni mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume gani wewe? Wewe Haji kwa wanaume wenzako wewe sana kuchenyeta kabisa wewe. Wewe wanaume waje, wewe unakuchenyeta wewe kwa sababu wewe kujishikilia wewe huwezi. Mtoto wa kike wewe. Tena amenikuta mimi pale na ndugu yangu. Mnajikuta wenyewe mnatuzunguka sisi akili. Sisi tunatokeza kwenye maji kumbe mna jambo lenu, si ndivyo? Sasa hapo umetoka kuongeza nini hapo?
Babu, naomba kae kimya.
Ah, wewe vipi hapo? Wewe umekuja tu ndani nani kakufungulia mlango, umekuta jambo letu, ah vipi? Wewe vipi?
Aje. Yaani umeona kunizalilisha huko mtaani haitoshi. Umekuja kutembea na shemeji yako tena humu ndani, si ndio? Kwangu unakosa nini lakini? Toka ufike kwenye huu mji, mimi nilikupa moyo wangu na mimi nikachukua wa kwako. Kumbe ulikuwa unanichezea, si ndio? Sasa kama unipendi kwa nini hujaniambia ukweli kuliko kunipotezea mimi muda wangu? Nimefanya vingapi kwa sababu yako wewe? Niko tayari mimi nikauza hata mboga mboga huko mtaani nikupatie shida zako ulizonazo ukatatue. Leo hii wewe unakuja kunifanyia hivi wewe? Kwanza ukanizidi nini mimi wewe? Haji naongea nawe usinikalie kimya.
Na wewe Haji wewe kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo Haji sasa tumefumania kwa macho yetu. Sawa? Anatoka ndani na huyo mwanamke wake, afu sisi shemeji yetu.
Babu naomba kae kimya.
Ah, sawa.
Haji. Ina maana ulikuwa unachezea hisia zangu, si ndio? Si bora ungeniambia tu ukweli kuliko kunichezea. Kwani mimi nina kasoro gani Haji?
Hapo chochote. Yaani unachompa wewe ndio. Wewe unakosa nini hapo? Wewe unakosa nini?
Unakijua. Nashukuru sana kwa ulionifanyia leo. Na hizi dharau ulizonionyeshea. Endelea kuwa na wewe mara yako, utafika naye mbali.
Wewe tulia, nitakutia kichwa. Wewe nani wewe? Mrembo. Hebu niache wewe. Wewe una chichi hapo. Sikiliza basi chichi wewe, njoo, njoo. Nani? Wewe. Wewe dada, wewe. Sasa ndo nini? Wewe umekuja wangu wangu, umekuta watu wako ndani pale wanazungumza, haya hatujafahamiana, wewe unaondoka. Wewe unamfahamu Haji. Sasa wewe Haji unafahamiana naye vipi?
Yaani labda tu nikueleweshe. Mimi Haji yule ni mpenzi wangu. Toka nafika kwenye mji, mimi natoka naye na sio kutoka naye, tumejana vitu vingi, kaniambia anataka kunioa. Leo hii mimi nakuja, sawa, sio kwamba leo ndo nimekuja mmeniona, nakuja hapa kisirisiri. Sio mara ya kwanza kuja leo, nakuja namkuta na shemeji yake kweli.
Ngoja kwanza. Umesema Haji wewe ni bwana wako.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa huyo Haji ameikuta?
Hivyo hivyo, elewa na wewe.
Sasa ila Haji, wajua sisi humu ndani tunaishi. Lakini katika kuishi kwetu hatukuwahi kumuona mtu yoyote anaingia humu ndani kwa siri siri au kwa nani, kwa public. Hatujawahi kumuona huyo mtu. Sasa inaonekana wazi wazi wewe unaweza ukaja humu ndani na mabomu na ukatulipua tukafa humu ndani. Ipo hivyo. Ah!
Sasa mimi nakwambia hivi, sijui nikuite kaka, sijui nikuite babu, sijui baba mdogo, sijui mjomba, hata sikuelewi kwenye kundi gani, maana ulivyovaa hata sikuelewi. Mwambie wewe mjukuu wako huyo Haji, nitakachomfanya atanijua vizuri. Waswahili wanasema ukiua kwa upanga na utakuwa huo huo. Mimi simui kwa mpanga mpya huu, natafuta ule mwaka juzi uliopita, ile miaka ile iwe na kutu na kuja kumkata nao.
Butu.
Mwambie huyo mjukuu wako ajishikilie. Mimi ndo nakwambia. Haiwezekani anichezee leo hii anakuja inamkuta pumbavu kama walonifanyia. Atanijua mtaa kwa mtaa kama sensa, subiri.
Wewe uchelewe kuleta masela wewe wakatubaka humu ndani. Wewe dada wewe. Wewe. Sasa sikiliza, ukileta masela mimi niambie nikae pembeni nisibakwe. Sawa? Ah! Udada na moto huyu. Na wewe anaweza kuleta balaa humu ndani. Sema fresh, ngoja nikalizime la ndani kwanza huko.
Bwana ndugu yangu,
Kweli nimekuita hapa kwa sababu kuna vitu vinaendelea endelea ambavyo mimi mwenyewe sivielewi. Yaani kuna vitu bado vipo. Na Waswahili wanasema babu jinga inama sijui nini nini, wanajua wenyewe huko. Umeelewa? Yaani issue ipo vipi basi? Kuna kipindi hata jirani yako anaweza akakwambia niletee moto, alafu wewe usipeleke. Alafu mwenzako akamwambia niletee moto, akapeleka moto hatari hatari. Yaani anapeleka moto mpaka mwisho wa siku nakuta majivu.
Unamaanisha kwamba Haji bado anatembea na mke wangu.
Ah, umegutukia hiyo. Ipo hivyo. Haji bado anaendelea na shemeji.
Lakini usimeomba radhi huyu.
Sasa katika umbalazi kinafiki, wewe ungemwamini vipi sasa? Blaza, kwa macho yangu mawili haya sina ngoja. Haya hapa macho yangu mawili. Nipo mimi na Tabu. Tumewaona kutoka chumbani kwako. Hapo shemeji ametoka, ametukuta sisi hapa, akaanza kutuambia oh, sijui kanichukulieni maji kisimani, sijui bombani, sijui wapi, sijui. Yaani target sisi tutoke tu humu ndani ili nyumba iwe free. Ili wao watumie ule muda. Kweli bwana, sisi tukaamua tutoke. Tulivyotoka tumeacha nafasi, lakini akili ikatucheza. Tukasema hapa twende wapi wala wapi. Tukazunguka. Tumerudi hapa. Tumekaa, tumesikilizia, tume nini? Wanatoka chumbani ni jasho.
Kwa hiyo Haji kaingia tena chumbani kwangu
Hiyo ndo babu jinga, babu jinga inama vya kwako vinaliwa.
for the second time.
Ndio hiyo. Sasa gutuka. Wewe unatambua wazi kwa sababu mama hapa ameondoka usiku usiku. Lakini mama ameondoka hapa usiku usiku bila kuaga, aliona aibu. Haya, nitazungumza vipi na mwanangu ikiwa mimi ndo mkosefu? Nimembeba mwanamke wa watu huku, nimemleta huku ili mwanangu akapate kuoa mke mwingine. Alimchukia huyu mkwewe. Lakini kumbe akajijua kosa lipo kwake yeye. Akaamua kuondoka bila kuaga.
Chevu, hii nitalifanyia kazi.
Ah! Naijua hiyo. Hiyo brother naijua. Mangapi ulishasema hivi naifanya kazi hakuna chochote.
Chevu, hebu niamini mimi. Hili siliachi. Hili sitoliacha salama.
Wewe maajabu zero. Mimi nakujua nje ndani. Nakujua nje ndani.
Niamini mimi, niamini mimi. Niamini mimi Chevu. Hili siliache salama, nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi wapi? Mimi nakujua wewe brother.
Chevu, nimekwambiaje? Kwa hili. Ili aje nalipia.
Kwa hiyo brother unaniahidi. Au sio? Kwa hiyo nikuachie kwamba unanihakikishia kwamba I love to God my sweet. Ili unalimaliza hiyo.
Chevu, promise, promise.
Oi. Mimi nakuachia wewe.
Shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua?
Ndugu nyumbani wakijua itakuwa noma, ilikuwa siri blaza alisema.
Noma.
Ona majirani mama Neema alivyokuwa mbe lazima atanena. Punguza mapepe shemeji.
Shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua? Basi chunga ndugu akijua itakuwa lawama. Acha yote mi mwenzako namwogopa mama. We sawa najua unanipenda sana, basi chunga jiheshimu isije kawa noma. Ona ndugu akijua itakuwa lawama. Acha yote mi mwenzako namwogopa mama.
Kuna nyumbani si unajua tena.
Bwana, mimi namshukuru Mungu sana ndugu yangu Karimu. Mungu sana.
Tayari kashaanza na kuzulula huyu. Mke wangu. Wanawake bwana.
Naam.
Kumbe ndio utafuta vifaa vya kupikia pikia.
Sharudi. Kwanza.
Mimi
Si unajua sasa hivi kuni shida. Salama.
mke wangu, huyu bwana shemeji yako bwana, kuna changamoto amezipata. Kwa hiyo nimekuja naye hapa, mradi tuwe tunaishi naye kwa muda, mradi tujue tunafanyaje baadaye.
Ah, shemeji.
Ndio shemeji yangu.
Karibu sana.
Nashukuru shemeji yangu, uko poa?
Karibu. Uko poa kabisa, za huko utokako.
Ah, ni kwema shemeji yangu.
Okay, pokea hata begi basi mzee wangu.
Karibu.
Bwanaje?
Ah,
Hapa bwana nyumbani kwetu, jisikie huru kabisa, niko nyumbani.
ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Asante shemeji yangu.
Bwanaje?
Naam.
Kwa nyumbani bwana, jisikie huru kabisa.
Ah, mimi nashukuru sana.
Fina mke wangu, Fina mke wangu, Fina mke wangu.
Niache.
Mke wangu, situongee basi ndani.
Ndani unataka nini ukutuongele ndani?
Mke wangu, wewe mwenyewe unafahamu ni siku ya ngapi leo? Eh? Mwenyewe unafahamu siku ya ngapi leo lakini mke wangu eh? Kidogo tu.
Wewe usinitibue, nakwambia niache.
Shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua?
Ndugu nyumbani wakijua itakuwa noma.
Noma.
Ilikuwa siri blaza alisema, ona majirani mama Neema alivyokuwa mbe lazima atanena. Punguza mapepe shemeji,
Shemeji mtaa, sambona una makusudi? Shemeji mtaa, o shemeji, shemeji, shemeji mtaa, itakwaje ndugu akijua?
Kaka mkubwa.
Naam.
Kaka mkubwa. Nilikuwa nakuangalia humu ndani humu, nikatoka nikaja mpaka sebleni hapo, lakini nimekukosa. Nimekaa hapo sebleni hapo nikaangalia angalia kidogo movie, nikaona ngoja nitoke nje nipunge upepo. Mungu pia na kuona wewe upo huko. Sasa kaka mkubwa bwana, mimi nina wazo. Na wazo kwa sababu ile wazo ambalo linakuja linanitembelea, naona kwa nini nisimshirikishe kaka mkubwa? Umeelewa? Unajua kakaangu Sultani bwana, kusema ukweli kabisa, kuna vitu vinaendelea kwa ubinafsi yangu sipendezewi navyo. Yaani mtu akikufanyia dharau afu na mimi naziona kwamba zile ni dharau, yaani kiufupi nakereketwa sana. Sasa hivi mimi naona shemeji kapitiliza kwenye dharau. Anakuonyesha zile dharau za wazi wazi, yaani hana haja hata ya kujificha. Sasa mimi kile kitu kinanikata sana, na hizi dharau moja kwa moja zinatokea kwa Haji.
Lakini Haji ametoka, ameondoka.
Sawa, Haji ameondoka, lakini humu ndani kuna damu yake.
Unamaanisha kwamba ujauzito wa Fina ndio tatizo kubwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Yaani ule Haji aondoke huko atapoenda huko, hata asafiri nje ya nchi, aende mikoani sijui, aende huko hata afe kabisa, lakini damu yake itaendelea kutamba, itaendelea kuzunguka, itaendelea yaani kila kitu ndani ya hii nyumba. Damu ya Haji ipo humu ndani, na hapo ni ile mimba.
Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiria tunafanyaje?
Ehe, ni kuitoa.
Toe.
Ni kuitoa. Sasa wewe huruma hapo unaipata wapi?
Sawa, sawa. Lakini unajua swala la utoaji wa mimba serikali inakemea sana. Na kama serikali inakemea, unategemea tutakwenda wapi? Ama tutakwenda kwa dokta gani ambaye anaweza akatusaidia kweli tukatoa mimba bila kuye kufahamu?
Na pia ifahamike kwa yule mwanamke hawezi kukubali.
Mimi na dokta wangu. Yupo vizuri? Yupo vizuri kinyama huyo. Huyo anaitwa Dr. Simon au Mchizi Moni. Huyo kamkubwa yeye amesomea miaka kibao. Somo ambalo amesomea yeye ni kutoa mimba tu. Hakuna somo lingine. Huyo hata kama kwake utaenda na unaumwa kichwa, yeye anajua, yeye anafyatua mimba tu. Ajui hata kutibu mguu, gongo nyoka hapo. Hajui hata tiba. Nenda na mimba. Anafyatua vizuri tu.
Na ndio maana nikasemaje, huyo Simon atataka kujua, atatamani kujua kwa nini tunamtoa mimba yule mwanamke. Au unaonaje, labda nimepata wazo, unaonaje labda tukatumia wataalamu hawa wa kienyeji hawa waganga, jinsi gani tunaweza tukamtoa huo ujauzito kutumia dawa za mitishamba?
Mimi huko sio mtaalamu sana. Si umenielewa? Lakini nakumbuka bibi yangu aliniambiaga nani? Nyanya chungu pia inatoaga mimba ile kaka.
Nyanya chungu
Nyanya chungu hii inatoa mimba vizuri tu. Lakini shida mimi na wewe tutakapofeli kusafisha. Mimba ikitolewa inatakiwa kusafishwa. Mimi na wewe tunajua. Lakini yule mchizimoni ipo vizuri. Yule anatoa mimba, atatoa mimba, atasafisha hata kila kitu. Mimi katoa mimba hizi. Mimi ndani ya tumbo langu hapa. Mimba mbili. Na mpaka leo nipo na wewe nazungumza na wewe. Itakuwa hii moja tu inasumbua humu ndani. Damu ya mjinga yule inaendelea kutamba kutawala tu humu ndani. Fyatua, toa. Wewe sio ndugu yako yule. Hapa ni Simon tu kaka.
Kwa hiyo tumtumie huyo Simon.
Ni Simon.
Shemeji, shemeji, shemeji mta. Sambona una makusudi shemeji mta. O shemeji, shemeji, shemeji mta. Itakwaje ndugu akijua?